Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imekuwa ni bahati yangu kupata muda huu tena kuongea na wewe mtoto wa Mungu ambaye umepata wasaa wa kusikiliza tena wasaa huu wa maombi, masaa ya ibada haya. Mungu aweze kukubariki sana. Mimi ni mchungaji Benson Mwashinga wa Umilele TV, na kama umekuwa ukifuatilia mfululizo wa msaa wa maombi pamoja na ibada, karibu sana. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili kila mara ninapotupia video mpya uweze kuwa wa kwanza kuipata. Leo tena tunaenda kujifunza na kuwa na wasaa wa maombi. Kama una jambo linakutatiza, kama una jambo linakusumbua, hebu lihifadhi. Utakapofika muda wa masaa ya maombi, nitakupa wasaa wa kulipeleka kwa Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu umetupatia wasaa huu ambao mtoto wako huyu amepata muda wa kusikiliza na mimi nipa muda wa kutengeneza video hii. Kuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu, kwanza nakushukuru kwa kuja na kusubscribe katika channel hii. Wewe ndio unanipatia nguvu ya kuendelea kuja mara kwa mara katika channel hii katika wasaa huu wa maombi pamoja na ibada. Nimechagua leo tusome katika kitabu cha Mwanzo 1 na ule mstari wa 26. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Rafiki yangu, wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu ameweka baadhi ya mambo makubwa ndani yako na ndani yangu. Unajua Mungu ana sifa nyingi sana, ana uwezo mkubwa sana, na baadhi ya sifa ambayo wanadamu tumebakiwa nayo Mungu ameiacha kwetu ni uwezo wa kutumia mdomo wetu, uwezo wa kuongea na mambo yakatokea. Nataka kuambia kwamba uwezo wa kuongea, uwezo wa kusikiliza, na kile ulichosikiliza, kile ulichoongea kinaleta matokeo chanya au hasi kulingana na vile ambavyo utakuwa umesikiliza. Mungu alipokuwa akiumba dunia alikuwa anasema na mambo yanatokea. Aliposema na wanyama wa baharini na samaki wa baharini wawepo, wakawepo. Aliposema mimea iwepo, ikawepo, kwa kutamka tu. Hiyo nguvu upo nayo mpaka leo. Hiyo nguvu nipo nayo mpaka leo. Waswahili wanasema maneno huumba. Nadhani ushaisikia kwamba maneno yanaumba. Maana ya neno kuumba ndio hii ambayo tunaizungumzia wakati huu. Unachotamka kinakuwa. Ndio maana leo watoto ambao wamekuwa katika familia ambazo baba ataongea positive, mama ataongea chanya kwa mtoto, mtoto atakuwa bora katika hilo jambo. Hata wewe ukiambiwa huwezi, hauwezi, utashangaa hayo mambo unayofanya hayawezekani. Hata ukijaribu hayawezekani. Wazungu wanasema kuna divine connection between heaven and your words, na maneno ambayo unajitamkia. Hivyo unapojitamkia laana, unapojitamkia kwamba huwezi, unapojitamkia kama hupendwi, unapojitamkia kwamba kwenu hakuna mtu ambaye shafanikiwa, unapojitamkia mabaya, mabaya yanakuja kwako, mabaya yanaandamana na wewe, mabaya hayatakuacha. Unapomtamkia mtoto wako kwamba wewe huna akili, unapomtamkia mtoto wako kwamba wewe akili zako hazipo sawa, mtoto anakuwa hivyo. Rafiki yangu, ukijitamkia wewe ni maskini, utaendelea kuwa maskini. Ukitamkia wewe haufai, haupendwi, utashangaa automatically watu hawakupendi. Nimekuletea habari njema siku hii ya leo. Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Unayo nguvu katika ulimi wako, ukitamka mambo yanakuwa. Hivyo nataka kukusisitiza wakati huu, jitamkie baraka.
Jitamkie mema. Yaani unapoondoka asubuhi, mwambie leo naenda katika biashara, na katika biashara hii naenda kupata faida, na utashangaa siku yako itakuwa nzuri na biashara itaenda vizuri. Leo unaambia naenda kazini, nataka niwe mfanyakazi bora siku ya leo, nifanye vizuri. Baraka hiyo itaenenda pamoja na wewe. Kama ni watoto wako wanaenda shule, watamkie baraka, watamkie ushindi. Kama ni mume wako anaenda kazini, mtamkie ushindi, mtamkie baraka. Hata wewe mwenyewe jitamkie maneno bora, maneno bora, baraka zitaambatana na wewe. Mara nyingi sana watu wamekuwa wakijitamkia laana, wamekuwa wakijitamkia mambo mabaya. Utasikia sasa sisi bwana ni maskini wa hivi hivi. Wanasema sisi kwetu hamna mtu ashayewahi kufanikiwa. Wanasema sisi tumezoea kula vibaya hivi hivi, tumezoea kukaa katika nyumba za ajabu hivi hivi. Nataka kuambia maneno unayojitamkia hayo, utakuwa hivyo hivyo. Hivyo rafiki yangu, nakuombea sana. Embu siku ya leo jitamkie baraka. Siku ya leo jitamkie mema. Siku ya leo jitamkie ushindi, na ushindi utakuwa pamoja na wewe. Baraka zitakuwa pamoja na wewe, na utaleta tofauti katika maisha yako. Katika ubongo, namna Mungu alivyotuumba, kuna eneo la ubongo ambalo linashika yale mambo ambayo tunayatamka, yakikaa hapo yanafanya kazi automatically yenyewe. Inaitwa subconscious mind. Eneo hili la subconscious mind ni muhimu sana sana kulijua, kwa sababu linaleta tofauti. Unayoongea na kaa pale, alafu mwisho wa siku yanatokea jinsi ulivyo. Kama umekuwa ukijitamkia mambo mabaya, kama umekuwa ukijitamkia kushindwa, kama umekuwa ukijitamkia kutokuweza, kama umekuwa ukijitamkia hasara, na kushauri siku ya leo, anza kujitamkia baraka, anza kujiambia baraka. Nenda chumbani, ambie mimi ni mshindi, mimi ninaweza. Au nenda katika eneo ambalo utaonwa, sema mimi ni mshindi, ninaweza. Ushindi utaendana pamoja na wewe. Naamini unafuatilia hotuba hii. Mungu akubariki unapoenda kufanya matengenezo katika maisha yako, na inawezekana kubadilisha mabaya uliyotamkiwa zamani. Uwezo wa kubadilisha yale magumu uliyokuwa unatamkiwa zamani, ukawa mtu tofauti. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, unayo nguvu katika ulimi wako wa kujinenea mema, na mema yatakuwa pamoja nawe. Mungu akubariki sana. Sasa nataka twende katika maombi. Inawezekana umekuwa ukijitamkia mabaya, au unaona mambo yako hayaendi kila siku, kila unachoshika, kama ni ndoa haiendi sawa, kama ni biashara haziendi sawa. Inawezekana kuna maneno ya kushindwa uliwahi tamkiwa. Nataka tunapokuwa tukiomba, fumba macho yako. Kama upo mahali unaweza kufumba macho, au anza kujiambia moyoni kwamba nilitamkiwa kushindwa, sasa nataka kuwa mshindi. Au ulikuwa unafanya makosa watoto wako unawatamkia mambo mabaya, na kupa wasaa wa kutubu ili Mungu aweze kukusamehe wewe pamoja na watoto, ili sasa uanze kuanza kufanya mambo katika uanze kufanya mambo ukiwa na elimu hii ambayo nimekupatia siku hii ya leo. Fumba macho yako tuweze kuomba. Karibu katika maombi. Baba na Mungu wa mbinguni, kijana wako huyu, binti yako huyu, baba huyu, mama huyu ambaye amekuwa akipitia changamoto. Inawezekana anapitia changamoto kwa sababu ya maneno aliyotajiwa huko nyuma, kwa sababu ya mambo aliyotajiwa huko nyuma, kwa sababu maneno yanaumba, hivyo alitamkiwa laana, laana zimekuwa zikimjaa, kila anachogusa hakiendi, alitamkiwa mabaya. Inawezekana yeye mwenyewe alitamkia mabaya, namleta mikononi mwako. E Mungu, mpokee na yale ya zamani yafute katika jina lako Yesu Kristo. Lakini mpatie uwezo wa kujitamkia mema. Kila asubuhi ajitamkie mema na baraka, kila mchana aitamkie mema na baraka. Kama ni ugonjwa, aseme huu ugonjwa sasa ni mwisho, na Mungu, kwa sababu sasa maneno yanaumba, e Mungu kampatie uwezo akakemee Pepo la kujitamkia mabaya, akakemee pepo la kutamkia watu wengine mabaya, na mwisho akajitamkie yaliyo mema. Mungu wa mbinguni umetuumbia baraka nyingi, lakini kwa ndimi zetu tumezuia baraka. Kama umezuia baraka ya mtoto kwa sababu ya ndimi zake, Mungu wa mbinguni msamehe kuanzia leo. Futa subconscious mind, sasa aweze kuwa mtu ambaye atajitamkia mema na mema yaendelee kukaa katika kichwa chake, na mwisho wa siku baraka zianze kushuka. Ninaombea baraka za afya zishuke, baraka za biashara zishuke, baraka za watoto wanaofaulu zishuke, baraka za katika kilimo zishuke, baraka katika kazi zishuke. Mpatie baraka ya amani, baraka ya afya na baraka ya kuishi maisha marefu. Mungu wa mbinguni, tunakemea magonjwa, tunakemea kufilisika, tunatamani tuwe watu bora. Naamini utatenda hivi katika jina lako Yesu Kristo tunaomba hivi, amen. Mungu aweze kubariki sana kwa kushiriki pamoja na mimi. Karibu tena wakati mwingine. Kama hujasubscribe, fanya hivyo sasa, ili kila ninapotoa video uwe wa kwanza kuipata. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mchungaji Benson Mwashinga na hii ni Umilele TV.